Simamia TV imefika hapa katika kitongoji cha Mashuha, kijiji cha Kumuzuza kata ya Mabawe wilayani Ngara, ambapo yanafanyika maandalizi kwa ajili ya mazishi ya mwanamke Margaret Jacob anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 36 akiwa na mtoto tumboni aliyeuawa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia Disemba 10 mwaka huu majira ya usiku. Ni mauaji yaliyoacha hofu kwa wananchi katika kijiji cha Kumuzuza, hasa kutokana na historia ya marehemu, kwani katika eneo ulipokutwa mwili wake uliokotwa pia mwili wa mtoto mdogo mvulana mwenye umri wa miaka 3 aliyetambulika kwa jina la Jonam, na pembeni yake alikutwa mwanamke mwingine aliyetambulika kwa jina la Penina Joseph akiwa mahututi na alama za kuvamiwa na kukatwakatwa na vitu vyenye ncha kali. Hali hiyo imewapelekea wananchi kuamini kuwa majeruhi Penina alikuwa na marehemu Margaret na mtoto Jonam kabla ya kushambuliwa na kuuawa. Simamia TV imezungumza na mwenyekiti wa kijiji cha Kumuzuza Bwana Simon Steven Kalikurubu, anaelezea tukio hilo.
Matukio haya mimi ninavyoyaona, mara nyingi tukifuatilia tunakuta chanzo kinakuwa kimeanzia kwenye baa huko. Kwa sababu huyu mtoto hapa tulimuuliza mtoto wa marehemu mkubwa, akasema mamangu aliondoka hapa saa 1 akielekea kule kijiweni. Lakini pia hata huyu mwenyekiti wa kitongoji alitupa taarifa kwamba mnamo kwenye saa 3 hivi alimwacha pale kilabuni huyu marehemu akiwa anaendelea kustarehe. Na ili tangu niingie kwenye madaraka karibia la tatu ni la tatu. Manake alianza mama fulani, kafuata mwenyekiti wa kitongoji, akafuata ndio amefuata hawa tena.
Hali inayotia hofu kwa wananchi ni kwamba nyumbani kwa Penina ambaye ni majeruhi, usiku wa tukio hilo watu wasiojulikana waliingia ndani na kunyonga na kuua mbuzi 8. Ni kutokana na hali hiyo, wananchi wanaiomba serikali ya kijiji na vitongoji vyake kuimarisha ulinzi wa jadi ili kuzuia uhalifu.
Mimi jina langu ninaitwa Frida Makame, ni mkazi wa kitongoji hiki cha Mkishuha. Mmoja mwenye mimba tulimuona amefariki. Kufika huko barabarani tukakuta mmoja majeruhi na mwingine mtoto mdogo amelala karibu yake amekufa. Alikuwa na maharama huko kwenye mashavu hivi na sikioni palikuwa panatoka vitu kama usaha.
Mimi naitwa Zakaria Rutegama. Wito ni kulinda hiki kijiji. Wao wanalinda hiki kijiji, wawe kama wanamgambo au doria. Doria iwepo kwa sababu watu wanakufa hovyo hovyo, wanakatakata watu. Nafuu hao watu wao wanawatafuta kwenye usiku. Kwenye usiku. Balozi hao wanaalika watu waje wanalinda doria.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Kumuzuza kata ya Mabawe wilayani Ngara mkoani Kagera, mimi ni Juventus Juvenari, Simamia TV.